Mheshimiwa Spika, kwanza nitaongelea mambo. Jambo la kwanza nitamani kuongelea kuhusiana na mradi wa chumvi. Watu wa wabunge wenzangu wameongea vizuri kuhusiana na chumvi, wamefafanua vizuri sana. Na mimi tu nimuombe Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anahitimisha kwenye hitimisho lake, nilipouliza swali la msingi hapa kuhusiana na kiwanda cha chumvi Itumbula, sikujibiwa vizuri kikamilifu. Tunaamini kiwanda kile cha chumvi hakitawasaidia tu wananchi wa jimbo la Momba kupandisha mapato kwenye halmashauri yetu, lakini pia ni kiwanda ambacho chumvi inayozalishwa pale inaweza kusaidia mikoa yote ya nyanda za juu kusini, na ambapo wabunge wengine wametangulia kusema hapa kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa chumvi. Bidhaa nyingine ambayo nataka kuongelea hapa Mheshimiwa Spika ni uingizwaji wa pombe nchini kwetu. Na katika imani zetu hapa Mheshimiwa Spika, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuna dini, lakini wananchi sisi ndio tuna dini. Sasa mimi najiuliza kama wananchi tuna dini na kila mtu kwa imani yake, wako tunaamini pombe ni dhambi na wengine wanaamini pombe ni haramu. Mheshimiwa Spika, kwanza niseme mimi sio mtumiaji wa pombe, lakini sina sababu ya kutokutetea maslahi ya watu ambao wanatumia pombe na kama ziko nchini kwetu zinatumika. Mheshimiwa Spika, mara ya mwisho nilipokuja hapa nikazitetea pombe zetu za kienyeji, sikupewa majibu mazuri na serikali. Na Mheshimiwa Simbachawene akaahidi vizuri sana hapa kwamba atalifanyia kazi, na Mheshimiwa Waziri ni huyu huyu na naibu waziri ni huyu. Sasa leo Mheshimiwa Spika, nimekuja na pombe zenye thamani kubwa sana hapa. Nataka Mheshimiwa Waziri aniambie hizi pombe ziko hapa nchini zinafanya nini? Na hizi pombe kwa namna zinavyouzwa bei gari. Hapa nimekuja na pombe mpaka ya 270,000. Afu pombe hizi nimeenda kuzinunua kwenye hoteli kubwa hapa Dodoma pale Morena kwa Shabibi, ambapo ninaamini watu ambao wanaenda sehemu ile ni mawaziri wenyewe, makatibu wakuu wa wizara, labda na wabunge wenyewe na wafanyabiashara wakubwa wakubwa ndio wanaenda sehemu ile. Sasa swali, kama serikali haina dini na pombe ni dhambi, hizi pombe zinafanya nini hapa nchini? Smirnoff. Nisaidia kutoa mama. Greenfish, hiyo inaitwa sijui Greenfish, wanywa pombe wanajua. Sijui kuna Hennessy, kuna Jack Daniel, kuna nini hii inaitwa ni Hennessy nyingine. Hii inaitwaje? Inaitwa Gordonson. Haya, naomba hizi za Tanzania. Hizi ndio za kwetu za Tanzania zinazozalishwa hapa K vant na Konyagi. Mheshimiwa Spika, swali langu, hizi zote nimenunua kwa Morena kwa Mheshimiwa Shabibi, zinagharimu zaidi ya 500,000 hapa zilipo. Swali najiuliza, hizi pombe zinafanya nini? Tafsiri yake wako watu ambao wanatumia hizi. Nataka niwaulize Watanzania wenzangu walioko huko nje na wabunge walioko huko, ni nani ambaye mtoto wake akienda kufanya kazi kwenye kiwanda cha TBL atakataa? Atasema ni dhambi. Tufanye sasa hivi, awe ni mkurugenzi mkuu wa kiwanda cha TBL wale Tanzania Breweries. Nani atazungumzia mambo maswala ya dhambi hapa? Nataka kujua ni Watanzania wangapi ambao watoto wao wanafanya kazi kwenye kiwanda cha Konyagi? Ni Watanzania wangapi ambao watoto wao wanafanya kwenye kiwanda cha K vant? Wangapi? Hawapati hiyo mishahara. Sasa mimi najiuliza, kwa nini pombe zetu mfano wa pombe wa gongo zinamwagwa? Vijana wenzangu kule wakimbiza mwenge kule Mtwara walimwaga pombe za Watanzania wapika gongo. Kwa nini tunadharau ubunifu wa Watanzania? Kwa nini tunadharau mawazo ambayo Watanzania? Sasa mimi najiuliza, kwani viwanda maana yake nini? Viwanda si vinaanza na wazo? Mtu akipata wazo, si ndio atengeneze bidhaa kwa hali ya kawaida? Au China wanaotuletea makorokoro feki humu nchini kwetu wanafanyaje? China kila mtu, hata mtoto wa miaka 10 wana kiwanda chao, wanatengeneza maproduct mabovu, ndio wanatuletea huku kwenye nchi zetu. Sasa sisi kama yuko Mtanzania ambaye anaweza akapata wazo la kutengeneza gongo mpaka watu wakalewa, jamani, si Mtanzania huyu alipaswa apewe sapoti? Sasa nyie ubunifu ambao mnautaka, mnataka ubunifu upi? Mheshimiwa Spika, angalia pombe hizi zote ambazo unaziona. Nikaenda siku moja Mheshimiwa Waziri Bashe akiwa anaongea huko kwenye viwanda vyake vya miwa huko, anapongeza namna ambavyo wanazalisha sukari. Akawa anasema namna ambavyo wanazalisha molasses wanauza kwenye nchi za nje ambazo wao ndio wanatuzalishia majini, wanatuletea sisi tunakunywa. Yaani molasses zinatengenezwa kwetu, alafu wanasafirisha kwenda nje, sisi tunarudi tukaanza kunywa pombe. Imani zetu sisi zinasema pombe ni dhambi. Sasa hii dhambi inafanya nini hapa nchini kwetu?
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Kiwanda cha Mtibwa mwaka huu wa fedha
Mheshimiwa Condester,
walizalisha molasses tani 713.
Mheshimiwa Condester,
Muda hautoi.
subiri kidogo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba pamoja na uzuri wa hizo chupa, hiyo bidhaa aliyoweka mezani, hata watumiaji wengi hawajui imetengenezwa na vitu gani, lakini hiyo aina ya pombe inayotengenezwa Tanzania inafahamika kwamba matirio yake yanatoka shambani na yanatoka wapi. Kwa hiyo ni swala la serikali kuongeza kuwapa motisha wanaotengeneza. Asante Mheshimiwa Spika.
Napokea taarifa ya Mheshimiwa Aida. Yeye Mheshimiwa Aida wapiga kura wake ni
Mheshimiwa Sichalwe, subiri kidogo, inabidi uitwe ndio uanze kuzungumza. Mheshimiwa Sichalwe, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, napokea na wewe kule Ilolo, Mafiati, kule Mabatini unawapiga kura wengi ambao mimi nawafahamu na ninawajua wanatengeneza pombe za kienyeji. Kwa mimi na wewe tunawapiga kura ambao wanatengeneza pombe za kienyeji. Bahati mbaya inawezekana hawatengenezi gongo, lakini Kimpumu, Kindi, Komoni, Isute, zote hizo ni pombe za kienyeji. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi najiuliza tunapohubiri ubunifu, ubunifu upi ambao sisi kwenye nchi yetu tunahubiri ubunifu? Kuna wachangiaji wamepita hapa, aliongea Mheshimiwa Tauhida Gallos jana akasema kuna vijana wa Kitanzania ambao wanaweza kutengeneza system ambayo mtu akiwa mbali ikaweza kuzima umeme nyumbani kwake. Najiuliza, hivi vijana hao wa Kitanzania waweze kutumia akili yote hiyo kuja na mambo ya
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
waweze kuja na utaalamu wote huo, washindwe kutenganisha kati ya methano na ethano kwenye gongo? Maanake ambacho kinazuiliwa hapa kwenye matumizi ya gongo eti ni methano ambayo si tulitegemea. Mheshimiwa Spika, nimeenda mimi zaidi, nimewasiliana na profesa wa
Haya, ngoja anzia hapo hapo kwenye kuwasiliana, utaanzia hapo. Mheshimiwa Agnes Hokororo.
Asante Mheshimiwa Spika, nataka kumpa mzungumzaji taarifa kwamba wakati wakulima wa korosho wanalalamikia bei ndogo ya korosho ghafi, matunda ya korosho kwa maana ya mabibo yana uwezo wa kutengeneza pombe bora tena yenye virutubisho, lakini huo ubunifu haujatumika kuifanya hilo bibo litengeneze pombe bora ambayo itatumika na Watanzania.
Mheshimiwa Sichalwe, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, napokea Mheshimiwa Spika, na nimewasiliana na profesa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Najiuliza, kwenye nchi yetu kuna chuo kinachoaminika kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Profesa Kesi pamoja na wataalamu wenzake maprofesa wengine huku, sijui Profesa Muhinzi, Profesa Athumani, wanasema wameshafanya utafiti kwenye swala la gongo na pombe zingine za kienyeji. Hakuna madhara makubwa ya kiafya. Serikali inachokikatalia kwenye gongo ni methano iliyoko kwenye gongo, lakini wanasema iko mitambo ambayo wala sio shida kutenganisha methano na ethano kwenye gongo ili iweze kufaa.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa.
Sasa kama watu wanasema eti gongo yetu sisi ina matatizo kwa sababu haijatenganishwa, kwa Jack Daniel anakunywa nani? Jack Daniel kwenye nchi anakunywa nani? Tumezikuta pale Molena. Mwananchi wa kawaida mwenye kipato anachoishi 2500 anaenda Molena pale, manake wanakunywa matajiri wa nchi hii. Sasa yani gongo haifai.
Taarifa.
Watanzania, tabia ya sisi kudharau vitu vya kwetu ndio hiyo sababu tuna import mpaka Zambia. Mheshimiwa Spika, katika mila na desturi za Mwafrika
Haya, Mheshimiwa Sichalwe, Mheshimiwa Sichalwe, Mheshimiwa Sichalwe, subiri kidogo. Mheshimiwa Msukuma.
Mheshimiwa Spika, nampa taarifa mzungumzaji mbunge wa Momba. Kwa uzoefu mimi natumia hivyo vitu, wala msicheke, sumo wengi tu, wala sio dhambi. Natumia hivyo vitu alivyoweka mezani, na watu wengi wanaovipinga wanavipinga hasa wanapokuwa makazini, lakini wanapostaafu baada ya miezi miwili mitatu, wateja wakubwa wa hizo pombe ulizoweka kushoto, konyagi na K vant, ni maprofesa na madaktari, na nina research niliyoifanya mwaka jana.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, napokea taarifa.
Waheshimiwa wabunge, ameshapewa taarifa tatu zinamtosha, tumwache amalize hoja yake.
Mheshimiwa Spika, unipendelee na muda kidogo, niombi tu kwa faida ya Watanzania.
Mheshimiwa, nakupa sasa nafasi ili utulie uchangie vizuri hoja yako.
Asante, asante sana mama.
Unaipokea kwanza taarifa ya Mheshimiwa Msukuma?
Nimepokea, nitatetea na wapiga kura wako wa jimbo la Mbeya.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimeeleza, kiwanda cha Manyara Sugar wana export molasses tani 1500 katika mwaka huu wa bajeti tulionao. Sasa mimi ombi langu kwa serikali liko hivi. Mimi natoka kwenye familia ya watu wenye dini, sinywi pombe. Mlokole mzuri tu, lakini hizi pombe hapa zinafanya nini? Ziko serikali duniani ambazo zenyewe zimejipambanua kwamba ni serikali za kidini. Mfano falme za Kiarabu. Ni watu ambao hatushangai wao wanasema serikali yao inaamini dini. Lakini nawauliza watu ambao wameenda kwenye state zote za kule falme za Kiarabu, Sharjah, Abu Dhabi, Dubai, hakuna mtu hakuti hizi pombe. Hakuna mtu hakuti hizi pombe. Sasa serikali yenyewe inaamini dini, lakini hizi pombe zipo kwenye hizo nchi.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Sasa sisi kwa nini tunakataa utaratibu?
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Chalwe, kuna kanuni inavunjwa. Yuko wapi anayesema kuhusu utaratibu?
Mheshimiwa Hussein Nassoro.
Kanuni inayovunjwa mheshimiwa.
Mheshimiwa, kwa kanuni ya 75, kanuni ambayo imevunjwa huwa tunapita pale kwenye security, ukiwa hata una chupa moja ya maji wanaizuia. Je, hili swala linaruhusiwa kuingiza vifaa kama hivi bungeni?
Sasa kuhusu utaratibu, inabidi kanuni iwe inavunjwa na yule anayehusika. Kwa hivyo wewe unauliza kama amevunja kanuni au hajavunja kwa kukaa na hizo pombe hapo. Ndio swali lako.
Swali langu ni hilo kwamba je, amevunja kanuni au la?
Haya, asante sana. Asante sana. Amefuata utaratibu kuingiza pombe humu ndani. Kwa hiyo hajavunja kanuni yoyote. Mheshimiwa Condestus Chalo.
Mheshimiwa, mimi sitaki kutenda dhambi. Kushika tu pombe inawezekana ni dhambi. Babangu namheshimu sana. Yale aliyofanya nyuma yanatosha. Busara yangu na hekima yangu asitumie vibaya. Mimi ni mtoto mdogo na mheshimu kama babangu mzazi. Mimi sio kichaa, yani spika na usomi wake wote, alafu mimi nikurupuke kufanya hivi vitu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, niendelee kusema kwamba nataka kusema nini? Nataka kusema tunapoongelea viwanda vinaanza na mawazo ya mtu wa chini. Vinaanza na mtu wa kawaida. Tuheshimu mawazo ambayo yanatolewa na Watanzania wenzetu. Tuheshimu mawazo ambayo yanazalishwa na watu wa kawaida. Mheshimiwa Spika, hizi Kevant na hizi Konyagi ni pombe za Watanzania. Mheshimiwa Spika, sasa hivi serikali ya South Africa itokee itangaze kwamba inatangaza ajira 100,000 kwa watu wakafanye kazi kwenye viwanda vya wine. Watanzania lukuki watamiminika kwenda pale. Lakini tukienda huko duniani, waini za South Africa ndo zinaheshimika, wakati zabibu inalimwa hapa Dodoma na Dodoma wine inauzwa shilingi 10,000. Alafu Mheshimiwa Waziri wakati alikuwa anajaribu kuongelea sehemu ambazo wamepata masoko huko sijui mpaka pilipili, mbona ulikuwa uongei kama Kevant na yenyewe ni most selling pombe kwenye nanili huko kwenye nchi za East African Community? Si ni bidhaa ya Tanzania? Ajili gani hamjivunii na hizi bidhaa? Mbona hivi mnapitisha bandarini? TBS wenu wanafanya kazi ya kupima hivi tu, ila TBS kwenda kukaa kushirikiana mawazo na watu wa chini kwamba huyu mtu asiyejua kusoma na kuandika anawezaje kutengeneza kindi common kimpumu watu wakalewa, mnashindwa. Mheshimiwa Spika, naona serikali imeweka nguvu tu kwenye kukataza gongo. Ziko baadhi ya pombe nyingi sana pia za kienyeji kwenye jamii zetu zina madhara. Mfano kule kwa Profesa Mkenda kuna hii pombe moja huku inaitwa, wanaita nini? Vimolali. Hivyo vimolali kule Rombo inasemekana vinaua nguvu za kiume vya wanaume wetu huko Rombo. Sasa mimi najiuliza, hayo mawazo ndio yalibidi yachukuliwe. Yaani kama iko pombe ambayo Mtanzania anaweza akapata wazo akatengeneza mpaka zikaua nguvu za kiume za mtu huyu, silitakiwa ndo hiyo pombe itumike kuwafanya hao wanaume ambao wanawaingilia watu kinyume na maumbile ili msiteseke, kwa sababu tayari ni maarifa hayo. Sasa nyewe mnataka maarifa gani? Yaani hizi pombe kwa sababu zimetoka Ulaya na zimepewa majina mazuri, sijui Smirnoff, sijui vitu gani, hivyo ndio heshima. Lakini ujuzi wetu wa ndani unadharauliwa. Mheshimiwa Spika, ifike muda sisi tuache, ifike muda sisi tuache kasumba.
Dakika moja malizia. Dakika moja malizia.
Kasumba hapa ndio inayotuponza. Kasumba hapa ndio inatuletea shida. Kama soko la ndani linaonyesha kuna wanywaji wa pombe wanatumia pombe, Mimi niombe serikali iwatumie vijana wa Kitanzania, maprofesa na wasomi ambao wanasema wako tayari kufanya research, kumsaidia mwananchi wa kawaida kuboresha pombe yake. Zile pombe ambazo zinakaa siku 3 hazina kazi tena, haziwezi kupakiwa. Nilishakuja na vipombe vidogo vidogo hapa vya shilingi 3,000. Tumsaidie mwananchi huyu aweze kupaki, viweze kuuzwa kwenye nchi zetu za jirani. Huko ndio kuinua uchumi. Tunapoongelea uchumi wa viwanda inabidi uanze na mtu mmoja mmoja. Mama Samia peke yake na matajiri hao wachache hawezi wakajenga hii nchi. Nchi hii itajengwa na Watanzania wenyewe kwa kuzingatia shughuli zao za kawaida ambazo wanafanya. Ni nani huko kijijini ukiacha kulima na kufuga, biashara ambazo wananchi wa kawaida wanafanya ni nini? Si ni pombe za kienyeji. Ninayo orodha ya maprofesa wakubwa hapa nchini hapa, wakubwa wengine mpaka ni aibu kutaja, ukitaja watu watabaki wameshika mdomo, ambao wamesoma kwa kutumia pombe za kienyeji, ukiacha na gongo. Lakini pia hizo gongo wanakunywa. Tabia ya kujifanya watu ni watakatifu, watenda dhambi kama watu wengine wako hapa, kuwajaji watu ni wa kwanza. Lakini laiti Mungu angeleta karatasi zao hapa tukafunua dhambi zao, watu wangeweza kukimbia na wasingeamini. Mheshimiwa Waziri, nikuombe leo uje useme una mkakati gani. Kama hamtaki pombe, ushauri wangu basi tuseme Tanzania ni nchi ambayo hahitaji pombe, ili tujue hili moja, hakuna pombe nchini kwetu na pombe za kienyeji zisithaminiwe na gongo ndipo ziendelee kupigwa alama. Lakini kama pombe zitaendelea kuingia, Mheshimiwa Waziri, ni lazima tutambue ubunifu wa Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana.